Unajua nini mke wangu? Hakuna kitu nachojivunia nikiwa natembea na wewe barabarani. Kila mtu ananikodolea macho.
Za saizi.
Salama. Aro. Sasa wewe tuko wote safarini, mimi nageuka nyuma sikuoni, uko wapi? Kwamba kuna tatizo nikifika nyumbani utaniambia? Sasa ni tatizo gani ambalo wewe linakufanya unaenda haujaniambia? Sasa kama ni vita sijafa, haujanipoteza kama mume wako. Haya basi sawa, anyway. Maana safari tayari shaharibika. Cha msingi mimi hapa naona mke wangu tu, mimi hapa nifike kwa Saidi. Na mazungumzo naye kidogo nizungumze naye, maana tayari tulipokuwa tunaenda mambo yameshaishia njiani. Sawa, mimi nitakuja niambie hilo tatizo ni nini lililokufanya umeondoka bila kuniambia. Mambo mengine bana, yani mtu anatoka yani bila kuniambia.
Unajua nini Samueli? Unajua kuna vitu vingine sio vitu vya kwanza kujiuliza mara mbili mbili. Hii funguo nishakwambia, hii funguo ni laini sana. Kwa hiyo kifosi kwenye nani pale unaweza ukaikata. Umeona bwana? Na tulizungumza toka jana, nilikwambia ukweli kabisa. Sema wewe si kichwa chako sio wago unawaza nini? Mapenzi atakuja atakuua mdogo wangu. Ah, so nikusamee wewe, ili jambo narudia mara kwa mara. Karibia kila siku nakwambia. Hebu angalia funguo ilivyoharibika, angalia. Kwenda kuchonga funguo 200,000 hii funguo. Samueli bwana mdogo wangu, mbona kwa niangusha vitu vidogo vya familia? Ndio, ishavunjika tunafanyaje? Funguo ya watu. Ah!
Ah, Saidi Kamondo.
Kisweta wana amani mtumbadi familia.
Ah, umejituliza.
Ah! Bwana we, nipo.
Yeah.
Mambo anasemaje?
Ah, mambo bana mimi yamekaa vizuri. Nimekaa nyumbani nikasema hapana. Bwana nikamuone fundi wangu kidogo.
Ukasema nikamuone familia.
Nasema niwe na enjoy kidogo na relax na punga hewa.
Kwanza ndugu yangu mimi nashukuru kwa wewe kuja kuniona kwanza. Umeona bwana, hata hivyo mimi leo nipo tu, sina shughuli ya kufanya. Umeona bwana, kwa hiyo sisi ni familia moja kuniona safi, very good. Umetisha kinoma noma.
Unamaanisha hali imeshakuwa ngumu?
Sema nini unajua Kisweta, tusipoteze muda, iko hivi. Bora ulivyokuja kwanza. Yaani bora Mungu alivyokuleta. Umeona? Kama unakumbuka kuna jambo fulani nataka nikwambie toka muda mrefu sana. Sema sasa nilikuwa nakosa nafasi ya mimi kuzungumza na wewe. Ila kwa kuwa umekuja leo umejileta mwenyewe kijiwe na mimi sina kazi, acha tuzungumze leo.
Kama ni la kuhusu biashara mimi sina shida. Na unajua mimi ni boss ambaye cha kwanza kabisa business za hela, za pesa kwangu mimi sio tatizo.
Sasa Kisweta, taratibu basi ndugu yangu, hela zipo. Lakini kuna jambo la muhimu sana kuliko hata hiyo pesa. Yaani jambo la muhimu ambalo umebeba maisha yako iko hivi. Ndugu yangu Kisweta, yule binti yule Kidawa. Umeona bwana?
Yaani unamtamka mke wangu sasa.
Jambo linamhusu Kidawa, yaani direct hamna haja ya kuficha.
Yaani tulikuwa ni marafiki, umesikia? Marafiki ambao kabisa mimi tumeshibana. Sasa ukigusa kwenye neno Kidawa ni maana umegusa moyo wangu.
Na najua Kisweta.
Kuna mtu labda anajichanganya, niambie mimi, maana hata chuma ninacho kweli mimi naweza nikamumaliza. Sitaki kusikia neno Kidawa, yaani linatamkwa na mtu yoyote.
Baba, mimi najua unavyompenda Kidawa. Najua fika fika unavyompenda Kidawa. Lakini sasa bahati mbaya Kisweta ni kwamba Kidawa. Mimi Kidawa namfahamu nje ndani. Nikisema nje ndani unanielewa? Yaani Kidawa mimi namuelewa mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kitu ambacho unaweza kanificha kuhusu Kidawa. Kidawa ni mwanamke ambaye Ukimweka Kidawa hapa, ukamweka na shetani hapa. Mimi naondoka na shetani. Basi.
Yaani unajua tulikuwa kwenye urafiki lakini tunakoelekea inaonekana kama kuna kitu kinakuja kuingia.
Live.
Yaani ukiongelea neno Kidawa, yaani ni kama umegusa moyo wangu. Kwa hiyo zungumuza mambo mengine nikuelewe.
Kisweta. Mimi najua huwezi kunielewa. Yaani bahati mbaya ni kwamba mimi huwezi kunielewa, lakini kiuhalisia Kidawa unapomuona pale, Kidawa yule. Kidawa yule. Sawa. Kidawa alishawahi Kidawa yule pale unapomuona pale. Ashawahi. Mimi nimesikia hizo story na nimeona.
Yaani ungezungumuza, nisikilize, ungezungumuza ukamaliza.
Nisikilize basi, nisikilize.
Kidawa alishaga wai, nenda situlesi moja kwa moja nikuelewe.
Labda ngoja sasa, in short iko hivi. Kidawa wewe kwako hakupendi. Kidawa kwako anachokitaka ni pesa tu. Basi full stop. Yaani Kidawa hana mapenzi ya ukweli. Hajawahi kuwa na mapenzi ya kweli kwa mwanaume mwingine yoyote toka nimeanza kumjua mimi Kidawa. Uwaga hapendi, uwaga anataka manoti, pesa Kidawa. Sasa nakufichulia siri hii hapa. Wewe kuanzia leo ujue. Kama unaniamini uniamini, kama hauniamini basi najua utaniamini kwa sababu unampenda Kidawa. Naona kama mimi snitch, lakini Kidawa yule pale ni mtu ambaye anataka pesa. Yeye yani ni money, money, anataka pesa tu. Mambo mengine
Kamondo, unajua mimi cha kwanza na kuheshimu. Ni kila kidogo nakupatia, nikiwa na kingi nakupa. Lakini haya mambo unavyogusa kwenye familia yangu kwamba Kidawa anapenda pesa, mimi yule mwanamke cha kwanza siwezi lala, siwezi ishi bila yeye, siwezi kula bila kumuona, siwezi kunywa maji bila kumuona, siwezi fanya chochote bila kumuona, na siwezi ishi bila Kidawa. Sasa fanya mambo yako kama mumekaa mkajadiliana mtaa mzima, mafundi wote, maana tabia za mafundi nazielewa, nazijua ndugu yangu.
Maskini, maskini ye Kisweta.
Yaani mimi nachokiona nilikuwa na mengi ya kuzungumuza, ila kwa hapo ndugu yangu
Hivi unajua dada kujiuza, unajua? Ngoja hii ya mwisho nakwambia, hii nakwambia tu nakuibia siri. Wewe ni familia yangu. Mimi napenda, nalipenda penzi lako, lakini tafuta mwanamke wa hadhi yako wa maana. Unajua Kidawa pale kitambaa cheupe ni maskani yake, unalijua hilo? Wewe huwezi kujua kwa sababu umekuja wakuja hapa town, sisi tumezaliwa hapa, tunamjua Kidawa. Yuko hivi anakuwa, sisi tunamuona. Hivi unajua Kidawa anavuta bangi yule, unamjua vizuri? Au anajificha akiwa na wewe? Unajua? Unajua anavuta shisha kitambaa cheupe usiku kucha yule, unajua wewe? Mimi nikikwambia huwezi kunielewa wewe Kisweta kwa sababu ushapenda, lakini huo ndio ukweli mwanangu, familia. Mimi nakwambia. Wewe ni rafiki yangu, yule pale anajiuza yule. Yaani wewe huwezi kunielewa mimi, lakini baridi.
bana, sikiliza Kamondo.
Yule anataka pesa yule, ni hela tu, hela Kisweta yule. Badilika mwanangu, hebu funguka. Hizi akili ziingie kichwani mwanangu. Yule anakuchuna tu, ana lolote yule, yani anachokitaka. Siku ukiisiwa, siku umeisiwa Kisweta. Una chako.
Haya basi sawa, nimekuelewa. Na maana mimi najuaga siku zote maskini akiwa na tajiri lazima maskini ataongea maneno mengi, lengo na mazumuni tu apate hela ya kula. Sikiliza, mimi sitaki kujua ya Kidawa, sitaki kujua alishajiuza, sitaki kujua alishakaa kitambaa cheupe. Cha msingi tu naona siku ya leo tu tukajinywe bia mbili tatu tuzimue, achana nayo. Mimi nita yaani swala hilo sitaki kulielewa. Kwa hiyo ndugu yangu
Samuel, shika hii.
malizana naye uje tunanili.
Utaenda kulichonga sawa? Nipe funguo ya watu ili kusudi sasa hiyo tukapelekwa Segerea. Umeona bwana eh? Mimi nakuja. Sawa? Malizia malizia vimeo hivyo hapo, rekebisha pesa, mimi nakuja au sio? Dua. Gazeti mwanangu, maana mwenyewe hapa nilipo mwanangu siwezi
Mimi nachokuambia leo lazima unywe tu.
Yaani unajua nini Kisweta? Yaani hili jambo sio la kufanyia masiara. Jitahidi kabisa unavyojua. Zingatia sana.
Hivi Kamondo, ulisema kweli nanilii kitambara cheupe alikuwa anajiuza?
Kitambaa fote fote nimekwambia. Kidimbwi, shisha ndio vitu vyake.
Una uhakika? Lakini
Kisweta, mimi na ugomvi na wewe. Nimekukera. Kisweta. Mimi kuna mahali nimekukera.
umesema ni danga.
Yule sio danga, yule ni malaya. Malaya, danga, vyote. Vyote. Kwa hiyo utaamua kama unafanyaje.
Danga, danga. Inauma sana. Wewe sikiliza. Wewe na nenda sumekunywa. Safi. Kwa hela yangu, kwa gharama yangu. Nenda ukalale. Nenda ukapumzike. Mimi nitapumzika hapa hapa, ikiwezekana nitalala hapa hapa.
Kwa hiyo Kisweta unanifukuza. Sawa. Unanifukuza mimi Kisweta. Hamna shida. Kama umeamua kunifukuza na mimi wewe ni ndugu yangu, unanikasirikia kisa nimekwambia ukweli. Sawa? Sawa, hamna shida. Lakini yule sio mwanamke. Kisweta, fanya hivi. Tafuta mwanamke. Yule hamna kitu. Haya, mimi naenda. Sawa. Kidawa wewe kwako hakupendi. Kidawa kwako anachokitaka ni pesa tu. Basi full stop.
Maana kwamba nikajifiche kwa ajili yako eti.
Si unanipenda mume wangu?
Lengo na mazumuni watanichukua.
Baby, twende twende.
Basi utaniua mimi, yo masikini ya Mungu.
Ndio hivyo ndugu wangu. Yaani mpaka saizi hajarudi. Mi nakula, yaani mi nikae nimsubiri tu kwa sababu ndoa eti nimeolewa. Haya, bora ningekuwa nimeolewa mwanaume nimempenda. Wewe shogangu nishakwambia kila kitu kuhusu huyu mwanaume. Mimi simpendi, dada najikaza. Najikaza kwa mengi, wewe nione tu hivi. Yaani wakati mwingine tukiwa tumelala sio naona kama nimelala na zombi. Ah, ansamee mimi Mungu. Mtu mwenyewe yule ana sura ya kunyamazisha watoto na mimi wapi na wapi. Ah. Asa nao namsikiliza Stella. Namjua yule naye mpambe nuksi. Ndio maana siku zote akijaga hapa namficha, namjua Stella, mtaa mzima wanamjua kwa umbea yule dada. Sasa ukishamjua mtu si unamchekea mdomoni tu. Yaani mi kama kioo mwenzio, ukinichekea na kuchekea. Hajui chochote ndugu wangu, yaani wewe ndio unajua kila kitu. Ah. Ka? Mwenzio anajiona anapendwa huko nje. Ah. Chakula chenyewe hapa naona kishanishinda. Ashantia nyongo hivi tu. Yaani hivi tunavyoongea kuhusu yeye ushantia nyongo ndugu wangu. Amfungulie nani? Ah, kama narudishia mlango, akija atausukuma tu. Sasa nilivyo simpendi.
Karibu chai mume wangu.
Sawa.
Mwenyewe leo nimejitahidi kudamka mapema, usiondoke bila kunywa chai.
Jana nilikuja nimechoka, nikasahau kukuuliza vile nanilii tulivyokuwa tumeongea kwenye simu, ulichoniambia kwamba kuna tatizo.
Ni kweli mume wangu, jana ulikuwa umechoka sana, tena zaidi ya sana. Mi nikaona nisikusumbue kwa sababu kama kuongea, tungeongea tu, mi mkeo, tuko wote hapa kila siku. Nilichokifanya niliamua kuchukua kitambaa kile cha maji, nikakuwa na kupoza poza nini ili urudi kwenye hali yako ya kawaida, kwa sababu kiukweli jana nilivyokuona haukuwa sawa kabisa, alafu mimi sijawahi kukuona kwenye hali kama ya jana. Kwa hiyo nikaona mume wangu tutaongea tu. Alafu it was not a big issue. Alikuwa ni yule shoga yangu. Unakumbuka jana kuna mdada ulikutana naye?
Wakati niko pale tu kuna mdada alipita kanisalimia habari za saizi, nikamjibu salama. Naona wakati nakuangaza angaza sikuoni.
Huyo huyo. Sasa huyo ndio yule shoga yangu alikuja siku zile nyumbani. Nikakwambia nenda kajifiche chumbani asikuone.
Aliyokuja hapa nyumbani.
Kwa mimi niliamua tu kuondoka ile asinione niko na wewe, kwa sababu angeniona niko na wewe angejua wewe ndo mume wangu. Alafu unajua si wanawake ambapo hatupendani sasa hivi. Yaani mwanamke mwenzio sasa hivi akiona basi una bwana wa maana, una bwana mzuri, mnapendana, anataka naye apite mule mule. Kwa mimi sikutaka makuu na shoga yangu. Shoga yangu yule mimi namjua. Hajatulia hata kidogo. Yaani kila mwanaume mwenye pesa mbele yake akipita anaye. Kwa mimi nilichokifanya nikaona kuepusha shari, nisigombane, nisije kugombana na marafiki zangu. Nikaona tu niondoke kabla hajaniona, kwa sababu mimi nilianza kumuona yeye kabla yeye hajaniona. Lakini sio kwa ubaya mume wangu, wala sio kwa ubaya.
Kwa hiyo wewe marafiki zako ukiwaona unawakimbia kisa mimi.